Wewe uangalie namna ambavyo mtu anaweza kukulipa kama anataka umwandikie, huo unaangalia uwezo wake wewe kuandika. Wa kuimba.
Kwanza kwa sababu mimi nitachukua hela yako, ngoma ikiwa mbovu, reputation yangu pia imeharibika. Issue sio hela. Issue kwanza, kwani hujawahi kuona kwamba mimi naweza kuwa mtu fulani mshikaji wangu? Tuna ball, tunaishi, tuna nini, lakini labda hujawahi kufanya naye collab.
Yeah,
Kwa nini amechi? Unaelewa?
Yeah, I'm bond.
Ndio ninachojaribu kuelezea hapa kwamba unaweza kuwa kweli msanii mzuri labda, lakini kwa namna ambavyo mimi natunga sio ambavyo wewe mimi nafanya na Kapandila rafiki yangu. Kapandila na band, Kapandila anajua muziki, Kapandila mwalimu wa muziki. Mimi nishazoea kuperform live. Unaelewa? Nishazoea hivi mashairi yangu nafanya live, mtu anapiga gitaa Kiasi kwamba hata yeye Kapandila anayefanya naye akitoka nje ya tone naambia hapa hiyo gitaa haijakaa vizuri.
Anapiga na gitaa na nini, yeah.
Kwa maana ni experience, sio kwamba eti nimesomea muziki au unajua, ni experience kujua.
Inakataa.
Afu kitu kibaya wala hakijifichi. Kinaonekana huyu bwana sauti hapa bado au hapa bana hii ngoma hapana. Mimi siwezi, mimi muziki ambao siwezi ni muziki ambao haiimbiki. Yaani ni itapigwa mapiano niseme nini, naweza nisiandike. La sivyo mtu ameshafikiria naambia usiweke neno hilo labda hivyo. Lakini mimi muziki ya kuimbika tunachapa, tunaenda mjini sana.
Inakuwa rahisi. Kwa hiyo msanii akija ajaje? Sasa anakuja muandikie.
Aje tu vizuri. Aje tu vizuri. Sheria namba moja, msanii yote ambaye atakuja kwangu muandikie. Kwanza recognition ya hiyo ngoma kuwa nimeandika iwepo.